Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akijizatiti kuhakikisha kuwa anaunda serikali yake kikamilifu.
Nothing but the truth, the whole truth. So help me God.
Leo hii kamati ya kuwapiga msasa waliochaguliwa kuhudumu kama mawaziri katika serikali yake ikianza vikao vyao rasmi, aliyeteuliwa kuwa waziri wa afya katika kaunti ya Machakos Dr. Daniel Yumbya akihakikishia kamati hiyo kwamba chini ya uongozi wake atahakikisha hospitali za kaunti zina vifaa vinavyohitajika na madawa ya kutosha na kuhakikisha kuwa anaweka mikakati ya kuangamiza wizi wa madawa.
So we may have to think broadly. One, branding our medicine, not for sale. Not for sale. That's one area which I want us to think about. So whoever supplier gives us medicine should be able to brand them. Machakos County Government, not for sale. Then the other bit is increase inspections.
Yumbya akisema swala la saratani linasalia kuwa donda sugu kwa wakazi wa Machakos na maeneo yake kwa jumla, akisema atahakikisha kuwa serikali inawekeza katika kutambua ugonjwa huo kwa mapema na kuajiri wataalamu katika sekta hiyo ya saratani.
I'll organize and get cancer screening programs in the county, sub-county, in the ward, so that we can, and it's other, we spread over, so that we can detect. Once cancer is detected as at an early stage, it can be managed. But the challenge we have in our population is that people go to hospitals for treatment of cancer when it is at stage 4, and that becomes dangerous. Number 2, on that, we love to talk with Her Excellency the Governor to engage the services of specialized oncologists so that our patients do not have to travel far. That oncology center in level 5 can function, and we can also set up an oncology center in Mwala.
Aidha, Dr. Daniel Yumbya alielezea baadhi ya mikakati ya kuboresha utendakazi katika hospitali za kaunti, ikiwemo kushauriana na bunge la kaunti kuunda sheria itakayohakikisha biashara zitakazopatikana zikiuza madawa ya kaunti zinafungwa.
Drugs made for patients in public hospitals should not find their way into private institutions. At the other hand, you could take this person to court, charge them with handling government property. That is not enough. A simple legislation that anybody caught selling government medicines and supplies to have their business permit cancelled forever.
Kwingineko, aliyeteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi na barabara Nathaniel Nganga alisema atashirikiana na serikali kuu kuhakikisha barabara za kaunti ya Machakos zinakarabatiwa na zingine kujengwa upya.
Mambo ya barabara, to ensure their roads are well done. We do several more kilometers of tarmac and also murram their roads, do drainage, culverts, drifts and all such. Of course, we are going to be very much partnering with the national government, the KeRRA, KURA and KeNHA. We are going to engage them very actively so that also those roads that are in their docket, they can be able to help us do them adequately.
Kamati hiyo inatarajiwa kukamilisha mchakato huo hiyo kesho na kuwasilisha mapendekezo yao kwa bunge la kaunti hiyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.